Subscribe Miujiza TV.
Yaani hatujawahi kuwa na dogo sisi wananchi. Ndio maana umeona tumeenda visiwani Zanzibar, tumepeleka timu kule kwa ajili ya kwenda kuwapa furaha wananchi. Huku si unajua tunafanyiwa hujuma uwanja wa Benjamin Mkapa ule na mambo mengi. Watu walishazika manyaunyau pale, watu walishazika mavitu yao. Kwa hiyo leo tumeamua kupeleka mechi zetu Zanzibar ili tuwaonyeshe mpira wetu wa uhalisia.
Kwa hiyo tumeondoka Benjamin kwa sababu pale kuna vitu fulani vinawekwa pale kwenye uwanja.
Pale kuna vitu vingi, nadhani sio mara ya kwanza, sio mara mbili, sio mara tatu. Mnaonaga pale wanazika manyaunyau, mnaonaga wanazika kila aina ya midude pale. Kwa hiyo sisi kama viongozi na mashabiki tumekaa chini na viongozi wetu, tumejadili kwamba mechi tuzipeleke Zanzibar tuweze kupata furaha. Mtaiona Yanga yenyewe ya uhalisia yenyewe, achana na ile Yanga ambayo tumefanyia hujuma pale Benjamin Mkapa tukakosa goli moja. Sasa hivi tunaenda kupiga pira yenyewe, pira ambalo tunaijua sisi Yanga tunaijua sisi, mnaenda kuiona Zanzibar tukienda kutinga hatua ya robo finali.
Morali hii na furaha hii ambayo unayo kwa sasa, unaamini kwamba kesho jioni naamini utarudi na boti ya jioni ama ya usiku ama kesho kutwa utarudi. Unahisi unaweza kuwa na furaha namna hii?
Yaani mpaka mimi nafanya kazi ya ulinzi najikusanya kusanya na changa pesa kwa ajili ya kuchanga kuelekea Zanzibar. Hapa nilipo sijachangiwa na nauli na mtu yoyote, pesa ni ya kwangu. Mimi hapa nilipo mfukoni ni 80,000. Najua 80,000 itanitosha siku mbili hizi, na leo naondoka hapa Zanzibar kuelekea Zanzibar. Nadhani itanitosha siku ngapi hizi na kurudi fresh, maisha yataendelea. Kwa hiyo mimi mpaka natoka huku najichanga changa pesa zangu mpaka naelekea Zanzibar, nina 100% kwamba timu yangu ina uwezo wa kushinda popote pale kwenye uwanja wowote, na ndio maana umeona nimetunza pesa zangu kwa ajili ya kwenda Zanzibar kutafuta. Uwezo ukatunza pesa namna hiyo, ukafanya kazi ya ulinzi, ukalipwa mshahara 100,000, ukaweka pesa yako kwa ajili ya kwenda kuiangalia timu ambayo ina uwezo kama Makorokwinyo. Kwa hiyo sisi wachezaji tunao na tunatamba nao. Pale unayekuwa una Ibrahim Bacca, una wachezaji wa maana pale. Yaani wachezaji wengi kabisa, wachezaji quality. Mchezaji mmoja, hamna mchezaji pale wa milioni 20, milioni 50. Wachezaji wa Yanga wote wamesajiliwa milioni 200, 500 mpaka B1.
Wachezaji wana viatu vya Afrika.
Kwa hiyo uwezo lazima, yani hata kama unalipwa 40,000, 40,000 yote utaitunza kwa ajili ya kwenda kushangilia timu yako pendwa.
Lakini kile kiwanja ndio kiwanja ambacho kimewanyima wapinzani wenu kombe. Kombe lilikuwa mezani kabisa, lakini wamekosa kombe kwenye kiwanja hicho hicho ambacho nyinyi mna imani nacho. Hilo unaongeaje wewe?
Watoto wa Mudi wamezoea pale Benjamin Mkapa kuzika manyaunyau, wamezoea kuwa wanaloga loga sana. Kwa hiyo walienda kule, unajua kule ni sehemu ya mashehe, kule ni dua nyingi. Kwa hiyo walivyoenda kule ndio maana wakafeli. Kwa hiyo hicho ndio kilichowaponza. Wangekaa huku mimi najua kabisa wangempiga hata mtu goli 8, kwa sababu wakijaga hapa ni kuzika nyau nyau. Ndio maana unaonaga wakija hapa Benjamin Mkapa, kama ni Mwarabu yoyote, tafuta nyau wake, kama unafuga nyau fungia ndani, kwa sababu wale kazi yao ni kukusanya nyau na kuzika pale Benjamin Mkapa. Mwarabu akishakanyaga geti tu jua amekwisha. Kwa hiyo wale kilichowaponza kupeleka Zanzibar mechi hawakuloga, walicheza kwa uwezo wao tunaoijua. Ile ndo Makorokwinyo tulikuwa tunaijua, ile ndo Madunduka tulikuwa tunawajua. Kwa hiyo ile ndo Simba tuliokuwa tunaijua, ndo maana kulikuwa hamna kupuliza puliza wala nini pale.
Kila mtu anayezungumza kwa sasa anasema kundi ni gumu, kundi hili la kifo, kundi hili hatoboi mtu, kundi hili Yanga ndio kwisha kabisa. Wewe kama mshabiki unasemaje?
Mimi kama mshabiki wa Danga Africa Sport Club naona ni kweli kundi gumu, kwa sababu kundi la mabingwa watupu. Yani mle tumepangwa mabingwa watupu, kila mtu kabeba kombe kwenye nchi yake. Achana na kundi lile la Makorokwinyo, sio wamebeba kombe gani? Yani huku unaangalia Yanga bingwa, unaangalia
Lakini hao Waarabu si wanao, Waarabu yupo pale, experience ya Tunis.
Mwarabu wanao, lakini si unakuta bingwa ni mmoja mle. Sisi mabingwa wote, yani kundi letu sisi ni mabingwa watupu. Acha watu waambie wao wamebeba kombe gani mpaka wanaenda kushiriki yale mashindano. Sisi ni mabingwa na ndio maana unatuona tupo kule, na ndio maana tumeona kile, yani waandishi wa habari wa Tanzania wakikaa wanaijadili Yanga. Yani wanaijadili Yanga. Saizi haiongelee timu yoyote. Mechi inachezwa Zanzibar, lakini timu inayoongelewa ni Danga Africa Sport Club kwa sababu ni timu kubwa na kwa sababu imechukua ubingwa kwenye nchi. Lakini angalia wale watoto wa Mudi, hamna kitu, hawaongelei. Mimi sijui hata Korokunya anacheza lini. Ukiwasha redio anaongelewa Engineer Hersi, Mzize, Danga Africa Sport Club.
Kwa hiyo mimi nawaambia Makorokwinyo watasubiri sana. Sisi Danga Africa Sport Club ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la barani Afrika hapa Tanzania, ambayo inaongozwa na rais vijana, rais yule Engineer Hersi miaka 19, Arafat Haji miaka 22. Kwa hiyo mimi najua kabisa hao wote wanauchu wananili. Kule Kafu wanawajua viongozi wa Yanga. Kule Kafu huwezi kuwauliza Mangungu, wanauliza Mangungu ndo mdudu gani. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu Makorokwinyo, sisi ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe hapa Tanzania.
Sawa. Sasa kitu ambacho kilichopo ni kwamba kwanza kabisa tuanzie na jezi. Jezi umeziona za timu yako?
Jezi nimeziona, isingekuwa kwenda Zanzibar nadhani saa hizi ningekuwa na uzi mpya.
Uzi mkali lakini.
Uzi mkali, hatujawahi kufeli sisi. Uzi mkali. Hao wanaoiponda kwamba jezi ni mbovu hela hawana. Mimi nisingekuwa ratiba za kwenda Zanzibar leo kushangilia timu yangu kesho, sidhani kama ni nanili nisingekuwa na uzi
Lakini sawa chizi Yanga ile njano unajua wanasema kama yani kama ya proni fulani sio mahoteli ya India si na nini. Umeona lakini hizo comment za watu.
Nimeona wanao comment si madunduka watoto wa Mudi.
Wewe uifananishi naye.
Sifananishi chochote, mimi naona jezi ni kali na hatujawahi kufeli kwenye kutoa jezi. Wale ambao wanaiongelea jezi ya Yanga vibaya waulize wao za kwao ziko wapi. Wameambiwa kaa tayari tunatoa jezi mpya, wameenda kubadilisha bango tu. Jezi ya madunduka kilichoongezeka pale ni mabango tu. Kwa hiyo sisi wala watusumbui, wale ni watoto wadogo sana.
Sasa wale wanasema hivi, timu yoyote international timu yoyote haitoi jezi mara kumi kumi mara mbili mbili, wanatoa jezi msimu mmoja. Kinachobadilika hapo ni ratiba, tarehe na vitu kama hivyo, na ndio maana wao wamefanya hivyo kama timu zingine kubwa.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia wale ndio maana wakaitwa mbumbumbu. Kwa hiyo kipindi kile wanatoa jezi mbili mbili walikuwa timu gani sasa? Maana
Kipindi walikuwa bado hawajajua, hawajajua kipindi hicho.
Alikuwa hawajajua. Basi kama wameamua hivyo fresh, lakini ninachojua wamefeli, jezi zimedoda ndio maana zimejaa stone, ndio maana wameamua afute bango lile la mdhamini mkuu wa nanili wa NBC, wameweka huyo Mokola. Mimi hicho ndio ninachojua kwamba jezi zimedoda ndio maana wameamua wabadilishe.
Chizi Yanga sasa anataka tufahamu kitu kimoja katika duru hii ya kwanza ama katika hatua za makundi, unatakiwa uvune pointi si chini ya 10 ndio uweze kuqualify kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League, si ndio? Kwako wewe kwenye kundi lako nadhani una Al Ahly, una AS FAR Rabat, lakini pia una AS FAR Rabat, una Al Ahly, alafu kuna nani? Una nani huyu Mwarabu gani mwingine huyu?
Yes, kabisa.
Yes Kabili. Unadhani sasa, hebu niambie pointi zako 10 unazivunaje hapo? Nataka hebu uniambie kidogo tujue na watazamaji pia wafahamu.
Yaani kwa kuwa mechi zimetoka hapa kuelekea Zanzibar, huko sina wasiwasi. Zanzibar ndio kitovu cha Yanga, Zanzibar kama nyumbani pale. Huko sina wasiwasi kabisa, mechi zote tunashinda, mechi tatu zote. Alafu ugenini tunaenda kuchukua alama moja kwa mtu yoyote tunayetupita naye. Mtu yoyote tutapita naye ugenini tutapata alama moja.
Mpaka Al Ahly.
Yoyote tu utakayeruka naye. Al Ahly wa sasa sio kama wa zamani. Yule mchovu tu sana. Yaani yule
Amekuwa kama Zuena tu, Zuena imebadilika.
yani yule hana tofauti tu na madunduka. Yaani yule saa hizi mimi nitakuwa najipigia tu kama Korokwinyo, yani ninavyomfanyaga yule mai wangu yule Simba Korokwinyo. Kwa hiyo wala hawana lolote. Ile Al Ahly ya zamani sio kama ya sasa hivi. Kwa hiyo mimi najua kabisa nitakusanya alama 9 nyumbani kwa kuwa mechi nimepeleka Zanzibar na ugenini nitaenda kuchukua alama moja.
Sawa, mimi nataka nibeti sasa, mimi nataka nibeti mechi ya kesho. Sijajua sasa nimbetie nani hapo. Wewe unashauri nimbetie nani hapo?
Wewe weka Yanga ashinde kuanzia goli 2 na kuendelea.
Alafu nikiliwa,
Hawezi kuliwa.
nikiliwa rudisha langu.
Pesa utakayoliwa isizidi 10,000, mimi 10,000 yako nitakurudishia.
Au sio? Oya, chizi Yanga tunakubaliana vizuri hapa.
Tunakubaliana kabisa. Mimi hapa nishapiga simu kwa bibi yangu kijijini Bukoba, kashaniambia matokeo ya kesho ni 2-1 au 1-0. Kwa hiyo wewe weka mzigo wako tu.
Au sio? Neno la mwisho kuzungumza na wadau na mashabiki wa Young Africans wenzio, lakini pia Watanzania kiujumla, kwa sababu michuano hii inawakilisha nchi, inawakilisha Tanzania, umeelewa? Neno la mwisho kuzungumza na mashabiki wako ni lipi?
Cha kuambia mashabiki wa Yanga ni kwamba tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kununua jezi original za timu yetu, ili kwa sababu saa hizi timu yetu inaendeshwa kwa gharama kubwa. Ukinunua jezi ya Yanga original, zile hela zinaenda kumlipa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua pale alipo shilingi 100, Pacome Zouzoua analipwa zaidi ya milioni 800 pale. Mzize mtoto mdogo miaka 19 analipwa zaidi ya milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo wewe ni wajibu wako kama mwana Yanga kuichangia timu yako. Ukinunua jezi au timu ikiwa uwanjani ukaenda kuichangia timu yako, Zile hela zinaenda kuichangia timu. Tuache kukaa majumbani huku na kuanza kuwasikiliza madunduko wanavyokuwa wanapiga makelele, Yanga mbovu, Yanga mbovu. Hamna Yanga mbovu. Kama ni Yanga mbovu, ambia wanaosema Yanga mbovu walete timu lao lile tuwaonyeshe mara ya 7 mfululizo.
Subscribe Miujiza TV.